Vuka Yordani ni kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe. Ndani yake kuna mafundisho ya neno la Mungu, maombi, maombezi,
Pepo waliozuia uzao, pepo wanaokamata watu msukule, in the mighty name of Jesus, I command you evil spirit, uliokalia njia zao, uliokalia maanga yao, uliokalia mashamba yao, uliokalia ofisi zao, uliokalia njia zao, ondoka kwenye anga in the mighty name of Jesus.
unabii, ushuhuda, kufunguliwa, uponyaji na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uzima wa Kristo.
Roho ya kuchanganyikiwa ninakuamuru kutoka sasa, achilia mwili huu, achilia na macho yake. Ninaamuru magonjwa na madhaifu, ondoka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Yote ni ndani ya kipindi cha Vuka Yordani. Karibu tujifunze pamoja ili ujengwe kiroho.
Kitabu cha Isaya sura ya 6, tusome mstari wa kwanza mpaka wa 8. Biblia inasema, katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake likaijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa 6. Kwa wawili walifunika uso wao, na kwa wawili walifunika miguu yake. Kwa wawili waliruka, wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi. Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Mfalme, Bwana wa majeshi. Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitoa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa hilo kaa, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Sema amina. Kama unaandika, andika maneno haya. Je, msimamizi ameshakufa ili upate matokeo yako unaoyataka? Hapa anaongelea juu ya kushindana kwetu, si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme. Angalia, kuna kitu kinaitwa falme, mamlaka, wakuu wa giza hili, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Hao wanatoa matokeo ya mwanadamu jinsi alivyo. Mungu pia ni roho, akitawala unapata matokeo ya jinsi ulivyo katika ulimwengu wa damu na nyama. Hapa inaonekana kwenye ulimwengu wa roho wa nabii Isaya aliwahiwa na ufalme mwingine, hata kama yeye alikuwa ni nabii, lakini ufalme wa Uzia ulikuwa umemkandamiza kwenye anga lake. Na kwa sababu ufalme ule ulimkandamiza kwenye anga lake, Mungu muumba wa mbingu na nchi hakujifunua kwa Isaya nabii, hata kama alikuwa ni nabii na aliyemtia mafuta alikuwa Mungu. Lakini haijulikani nini kilitokea, lakini tunamuona ufalme wa Uzia ndio aliyekuwa ametawala anga la nabii Isaya. Tunaenda sawa?
Na tunaona hapa mpaka ufalme ule ulipokufa kwenye anga lake, ndipo Mungu akatokea. Hauwezi kuwatumikia mabwana wawili. Biblia inasema ama ukubaliana na huyu au mwache huyu, hata kama wewe ni Mkristo. Inategemea nani amewahi kushika anga lako. Ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi ndio ameshika anga lako, ama ni adui upande mwingine bila we kujua ameshika anga lako? Kama maisha yako unamcha Mungu na unaona mambo yako yanaenda na unamuona Mungu, anga lako limetawaliwa na nguvu ya Mungu na malaika wanakulinda na Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Kama anga lako hata kuomba unaona upinzani, hata kama unaenda kanisani unakutana na vitu vigumu, ujue kuna kitu kimeingia kwa siri, hata kama wewe ni taifa la Mungu. Ufalme wa Uzia ni mbaya. Ufalme wa Uzia ukiwahi unawazuia watumishi wa Mungu. Watumishi wanaonekana kama hawana akili nzuri, wanaonekana kama wamepitwa na wakati. Kwa nini? Kuna kitu kimewawahi ufalme wa Uzia, mpaka nabii akawa na midomo michafu. Leo ukienda, watumishi wengi wameharibiwa fahamu, wakisimama ndani ya madhabahu wanaongea vitu ambao saa ingine havieleweki. Nani amewahi anga? Mfalme Uzia akitawala, watu wengi unakuta wanakwenda kanisani, wana mateso, wana magonjwa, wana pressure, wana kisukari, wana kansa, wana vidonda vya tumbo, ni vichaa, wameharibiwa future zao, wameharibiwa baraka zao, na hata wajui itakuwaje. Alafu ukitaka kujua, utaona ufalme wa Uzia unakuja na utawala wake, una watumishi wake. Biblia inaambia watumishi wa shetani naye hujigeuza wawe kama watumishi wa haki. Kwa hiyo nao wanakuja, lakini utawatambua kwa matunda yao. Wao sana sana utawaona wao wanamnadi Mungu kwa vitu, wanamthamanisha Mungu na vitu. Na unapochukua hivyo vitu unaharibiwa ufahamu wako automatically kwenye ulimwengu wao, unakuwa chini ya Uzia. Na utawaona kwenye ulimwengu wa damu na nyama, wao ndio wanaofanya mambo hayo vinaonekana, wanamthamanisha Mungu na vitu. Kitu hichi ndio Mungu anakalia, ukichukua kitakusaidia. Kitu hichi Mungu ndio anakalia, ukikichukua kinakusaidia. Watumishi feki wanamthamanisha Mungu na vitu, hata siku moja hawakuongozi kwa Mungu aliye hai. Wanakuongoza kwamba utabarikiwa, utafunguliwa. Kwa nini hawakuunganishi na Mungu aliye hai? Kwa sababu juu yao uko ufalme wa Uzia, uko ufalme wa Farao, unaua. Ngoja nikupe mfano huu utaelewa. Wangapi wanamkumbuka mfalme Sauli, mfalme wa kwanza wa Wayahudi ama Waisraeli? Sauli alipochaguliwa, Mungu alimpa sheria. Cha kwanza aliwaua wachawi wote kwenye nchi kama sehemu ya kumtakasia Mungu nchi. Na baada ya hapo yeye akaanza kutembea kama Mungu anavyotaka. Kadri anavyopata umaarufu akaanza kuacha maagizo ya Mungu. Aliacha siku moja, Mungu anamwambia nenda kwa Waamaleki, nenda shindana nao, mimi niko pamoja nao, waue kabisa, angamiza kila kitu. Yeye akaenda kuangamiza vile vitu vidhaifu, vile vyenye nguvu akaviteka, si ndio? Alafu Samueli anakurupushwa na Mungu, anaenda kumwambia umefanya nini my friend? Akasema mimi nimetii sauti ya Bwana. Akaambia hii kondoo nayesikia na ng'ombe na vitu hivi vinono. Akasema hivi tu nimeshauriwa na watu ili tukatoe sadaka kwa Mungu wako. Ndipo Sauli akamwambia kwani Mungu anapendezwa na sadaka? Kutii ni bora kuliko dhabihu. Si ni sawa eh? Kwa hiyo Sauli akakataa kuitii sauti ya Mungu, akataka kwenda kwa uzoefu. Na hiyo Mungu alikuwa anawafundisha wafalme wa Israeli ya kwamba nyinyi mnaacha sheria yangu, mnafikiri wafalme ndio watawafikisha mahali. Sasa twende mwisho, Mungu akamwacha, maana alimng'ang'ania mpaka Sauli akamwambia Bwana twende, niheshimu tu.
Watu ndio wamenishauri Bwana, tutoe sadaka. Akamwambia basi Mungu amekukataa. Akasema basi hata kama amenikataa, tafadhali Bwana. Saa hiyo wako naye, tafadhali Bwana. Hii sasa ni aibu. Mimi ni mfalme. Twende unisindikize Bwana ili waone tuko pamoja. Akamlazimisha kumshika vazi lake. Aliposhika vazi la Samueli nabii, ile Samueli anarudi, vazi kararuka. Samueli akamwambia, Mungu anasema toka sasa amerarua ufalme wako. Angalia ufalme wake uliporaruliwa, maana yake Mungu akaondoka. Mungu akiondoka, kitu kingine kinakuja kukava juu yake pap, hata kama bado ni mfalme. Akaanza kumuuliza Mungu wakati Wafilisti wameinuka vita. Mungu hakujibu kwa Urimu, hakujibu kwa unabii, kimya. Anaenda kuwafuata manabii, Mungu hajifunui kwa manabii, kimya. Nini kilitokea kwa Sauli? Akawauliza watu, anasema jamani, hapa Israeli hakuna mwanamke yoyote wa utambuzi ili akanitambulie mambo yangu? Tusome hapo Samueli wa kwanza sura ya 28, tuanzie na mstari wa 3 mpaka wa 7, alafu taruka tutasoma wa 13 mpaka 14 kwa wale wanaoandika. Baadaye tutahitimisha mstari wa 19 na mwisho tutakuja kuona matokeo ya Samueli wa kwanza sura ya 31. Tutaona matokeo huko. Basi Samueli alikuwa amefariki dunia, Samueli nabii. Nao Israeli wote walikuwa wamemwomboleza na kumzika huko Rama, ndani ya mji wake mwenyewe. Tena Sauli alikuwa amewaondolea mbali hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi katika nchi. Kumbuka hivi ni vitu viwili, mchawi na pepo wa utambuzi. Wako kama manabii, anaweza kukueleza kila kitu, lakini hawana njia ya kukusaidia Mungu ande ndani yako. Pepo wa utambuzi na wachawi katika nchi. Nao Wafilisti wakakusanyika wakaenda kufanya kambi huko Shunemu. Naye Sauli akakusanya Waisraeli wote, nao wakapiga hema katika Gilboa. Basi walipoona hao majeshi ya Israeli, huyo Sauli akaogopa. Akafanyaje? Na moyo wake ukatetemeka sana. Lakini Sauli alipouliza kwa Bwana, angalia kitu. Alipouliza kwa Bwana, Bwana hakumjibu, wala kwa ndoto, wala kwa Urimu, wala kwa manabii. Mstari wa 7, ndipo Sauli akawaambia watumishi wake, nitafutieni mwanamke mwenye pepo wa utambuzi. Umeona kitu? Mungu akishaondoka, ufalme mwingine unachukua nafasi. Anasema hivi, ndipo akawaambia watumishi wake, mstari wa 7, nitafutieni mwanamke mwenye pepo wa nini? Wa utambuzi, nipate kumwendea na kuuliza kwake. Watumishi wake wakamwambia, tazama, yuko mwanamke mwenye pepo wa utambuzi huko Endori. Hata watu wa kanisa huwa wanajua mganga yuko wapi. Wana balaa blue. Hata wao angalau limeshikwa na ufalme mwingine. Lakini Jumapili wana Biblia zao wanazikunguta, wanaenda kanisani. Mstari wa 11. Ndipo yule mwanamke aliposema, nafupisha tu, amefika kwa yule mwanamke wa Endori akajifunika ili asitambuliwe yeye ni mfalme. Je, ni nani nitakaye kupandishia? Naye akasema, nipandishie Samueli. Mstari wa 3, si Samueli alishakufa? Na yule mwanamke alipomuona Samueli alilia kwa sauti kuu. Angalia ujanja wa shetani. Anamwojaje Samueli na wakati Samueli alishakufa amezikwa kule Rama? Na yule mwanamke akamwambia Sauli, akasema, mbona umenidanganya? Kwa kuwa wewe ndiwe Sauli. Shetani akajifunua, akamwambia, nikwambie kitu, huyu ndio yule mkuu wa nchi aliyewauaga. Mfalme akamwambia, usiogope, waona nini? Yule mwanamke akamwambia Sauli, naona Mungu anatoka katika nchi. Lakini unaona hii ni mizimu, unaona ni ufalme mwingine, unatoka kwenye na unatoka kuja kufanya nini? Si umefuata? Naye akamuuliza, ni mfano wa nini? Akajibu, ni mzee anazuka, naye amefunikwa vazi. Basi Sauli akatambua kwamba ndiye Samueli mwenyewe. Akainama uso wake mpaka nchi akasujudia. Ndio maana wanakwenda kusujudia kuzimu. Nitakwambia maana yake. Ndipo Samueli akamwambia Sauli, sasa kupitia ule mwanamke akamwambia, mbona umenitaabisha mimi hata kunipandisha juu? Sauli akajibu, mimi nimetaabika sana kwa hawa Wafilisti, wamenifanyia vita, naye Mungu ameniacha. Angalia hapa inaandikwa M kubwa, maana yake Mungu wa miungu amemwacha. Hanijibu tena wala kwa manabii wala kwa ndoto. Kwa hiyo nimekuita wewe ili wewe unijulishe nifanyeje.
Laana ndio inaanzia hapa. Watu wanawategemea wanadamu kuliko Mungu, wanamthaminisha Mungu na vitu. Samueli akasema, yani ile roho akasema, kwa nini kuniuliza mimi ikiwa Bwana amekuacha naye amekuwa adui yako? Maanake pepo litakusaidia. Lakini ameamini kwamba ni nani? Ni Samueli. Yeye mwenyewe akaenda kufanyaje? Akasujudu. Unaposujudu maana yake umekubali ile mamlaka kuja juu yako. Sauli bila kujua, kumbe anaupokea ufalme mwingine uchukue nafasi ya kumuongoza maisha yake. Angalia ule ufalme ulimwambia nini? Kwa sababu wewe hukuitii sauti ya Bwana wala kumtimizia hasira yake kali juu ya Amaleki. Kwa sababu hii Bwana amekutendea hili leo. Mstari wa 19. Tena pamoja na wewe Bwana atawatia Israeli mikononi mwa Wafilisti. Hata na kesho wewe na wanao mtakuwa pamoja nami. Ile roho ndio inamwambia ndani ya mwanamke ambaye amejifunua kama Samueli. Hata kesho wewe na wanao mtakuwa pamoja nami. Tena Bwana atawatia jeshi la Israeli pia mikononi mwa Wafilisti. Ana akti kama Mungu anaongea, lakini roho ya utambuzi imesujudiwa. Sauli sasa yuko anda ile shetani. Baada hapo mwanaume akaandaliwa chakula hapo hapo kwa mganga akala, ndio wakaondoka. Samueli wa kwanza sura ya 31 uone matokeo. Je, Sauli na uzao wake walipona? Maana sasa wako chini ya ufalme mwingine waliokwenda kusujudia kupitia mganga. Mungu amekataa, wanaenda kusujudia kwa waganga. Angalia matokeo ulioendaga huko. Ile roho ilipata kibali kwa sababu ulienda kwa miguu yako mwenyewe. Hata kama ulikuja kugeuka kuwa Mkristo na unaomba, ile uhalali ulioenda kwa miguu, kwa mwili wa damu na nyama, ulikufa lini agano hilo? Sikiliza, hata ukifa ukiwa Mkristo unakwenda automatically mbinguni, lakini maisha ya hapa yameshikiliwa na anga. Ama lililoingia kwa udanganyifu wakakukamata, ama kwa namna yote uliounganishwa na watumishi feki ambao wanamthamanisha Mungu na vitu bila we kujua, wewe ukaangalia tu upande moja, wameshika anga na wanaendelea kuwa na nguvu. Umejiuliza kwa nini wanasababisha kutoa sadaka nyingi za kafara? Watu wanapokufa wanakuwa na nguvu, na wanapokuwa na nguvu, yale majini kazi yao yanavuruga fahamu za watu. Ndio maana leo huwezi kuelewa wokovu uko wapi, mtumishi wa kweli yuko wapi, feki yuko wapi. Watu wameharibiwa anga lao na fahamu zao, wakabaki kuwategemea wanadamu kama majibu yao na sio Mungu kwa majibu yao. Na ukianza kumtegemea mwanadamu kama majibu yako, laana inaingia. Yeremia 17 mstari wa 5 anasema amelaaniwa mtu, sio askofu, sio mchungaji, sio nabii, mradi ni mtu. Amelaaniwa mtu amtegemea mwanadamu ambaye moyoni mwake amemwacha nani? Amemwacha Bwana. 31 mstari wa kwanza mpaka wa 7 tunahitimisha hapo. Basi Wafilisti wakapigana na Israeli, nao watu wa Israeli wakakimbia mbele ya Wafilisti, wakaanguka, wameuawa katika mlima wa Gilboa. Wafilisti wakamfuatia sana Sauli na wanao. Wafilisti wakawaua Yonathani na Abinadabu na Malkishua wana wa Sauli, watoto wasiokuwa na hatia. Baba, mama, ndugu walikwenda kwa mganga wakaileta ile roho, sababu wewe ni damu moja. Sikiliza tena, vita vilikuwa vikali sana juu ya Sauli, wanaowapiga upinde wakampata, hata akafadhaika sana kwa sababu ya wapiga upinde. Ndipo Sauli akamwambia yule mchukua silaha zake, futa upanga wako nichome nao, wasije watu hawa wasiotahiriwa wakanichoma na kunisimanga. Lakini huyo mchukua silaha zake akakataa, kwa sababu aliogopa sana. Basi Sauli akautoa upanga wake akauangukia, puu, ukamchoma. Nao mchukua silaha zake alipoona ya kuwa Sauli amekufa. Sauli amefanyaje? Neno hilo limetimia la mganga halijatimia? Unaweza kuona vita inapiganwa, lakini kumbe ni zile roho zina kibali.
Unapigana kwa maombi. Tena unapopigana ndio unaona vita inakuwa kubwa kuliko jana. Unapoomba kufunga na kuomba ndio kabisa wanataka kuharibikiwa. Na wakati wengine wanaomba maneno machache tu, watu wanafunguka, watu wanapata majibu yao. Mbeba silaha zake alipoona ya kuwa Sauli amekufa, yeye naye akauangukia upanga wake akafa pamoja naye. Nataka nikwambie, hujawahi kuona watu wanakaa vizuri watakatifu ndani ya mwezi mambo kama yanaenda, akija kuota ndoto tu ya kumwona mtu mfu aliyekufa ambaye alikuwa ama ni baba ama ni mke ama ni shangazi ama mtu wa boma, atakapomwona tu kwenye ulimwengu wa ndoto zake, from there angalia mambo yake yanaanza kuteketea. Kama ni biashara, na kama haelewi akaanza tena. Baada ya kujikusanya anakuja kuota tena ile ndoto pap juu ya huyo mtu, haiondoki. Kutoka hapo kila kitu kikaanza kucollapse, mpaka yeye anaelewa, nikiotaga kitu fulani, nikimwotaga fulani aliyekufaga, jamani, kila kitu kinaharibika kwangu. Ni kwa nini? Wewe unafikiri huyo mpendo wetu aliyelala katika Bwana sio huyo? Shetani anajua kizazi chako. Shetani anajua ulivyodanganywa ukaenda kwa mganga, ukaenda kusujudu. Unapotii yale masharti unasujudu. Kwa hiyo hata kama unamwita Mungu mpaka uvunje uhalali ule kwenye anga lako, na linashughulika si kwenye roho, kwenye mwili wako, kuzuia mafanikio yako. Maana ukiwa umepatwa na aibu, mambo yako hayafiki, maono hayafiki, hakuna mtu ataamini Ukristo wako. Kuna mtu ataamini familia yako. Kuna mtu ataheshimu ndoa yako. Watu wanakupitia tu kama kipanga. Kuna mtu ataamini mji wako. Na imeua vitu vingi, imeua afya za watu. Mungu anaponya, lakini Mungu ni wa utaratibu. Majini yanatoka kuzimu, yanapitia njia ya bahari, yameharibu anga la Dar es Salaam. Na watu hawajui baraka zao zitatokea wapi. Wamevurugwa, hawajui mtumishi yupi wa kweli, yupi si wa kweli. Vimeua vipawa, roho hizo zimeua vipawa, zimeua vipaji, zimeua karama, zimeua roho ya uinjilisti iliyokuwa Dar es Salaam. Wamebaki wale wanaothaminisha vitu na Mungu. Watumishi wa kweli wameshushwa. Kwa nini? Wameondolewa vibali. Nataka nikwambia, Sumbe amekanyaga hapa anga la Dar es Salaam, Mungu anakwenda kuliatamia. Hata kama hawataki, wataona mambo ambao yatasumbua vichwa vyao mpaka kuzimu, na itataharuki. Watajua mbingu ndizo zinazotawala wanadamu. Nasema na kila agano ambalo wamekamatwa watu hao kwa kujua au kutokujua, saa imefika, nayo ni sasa. Wamwabudu Mungu, imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Watu wako wameabudu, wamesikia neno lako, wamesujudu, wamesema wewe ndiye mfalme, wewe ndiye utakayeondoa shida zao, wewe ndiye Mungu uliye hai, usioambatanishwa na kitu chochote ila jina la mwanao Yesu Kristo, ambalo limepewa mamlaka mbinguni na duniani. Ninaamuru majini, majini ya kichawi, majini ya magonjwa, majini ya mapepo, nasema na majini, come out, waliofungwa vizazi vyao. Ninaona nguvu iliyozunguka kiuno, alafu namuona nyoka wa mabaka mabaka amesimama kwenye kiuno. Bwana naambia ile ni roho na ambayo imemwakilisha shetani, imefunga uzao watu hawa. Ndio maana uzao wa kwenu kila wakati wanakufa, kila wakati wanaugua, na ukipata pesa zinaenda kwenye matatizo. Nasema come out, come out. Roho ya majini, majini yaliyoshika akili zako, Wengine wamefungwa fahamu zao, wanatumikishwa kama misukule. Wengine wamefungwa. Ninaona mtu ambaye jicho lake limefungwa kwenye ulimwengu wa roho. Nasema hilo jicho liachilie. Kuna mtu ameshikwa miguu yake. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, achilia hiyo miguu yake. Nasema achilia, wewe pepo jini, achilia hiyo miguu. Maana yake wameshika hatua, wameshika uchumi wako, wameshika njia zako. In the mighty name of Jesus, come out. Na haribu yule msimamizi ambaye amesimamia afya yako ikaharibika, amesimamia ndoa yako ikaharibika, amesimamia kazi yako imeharibika. Nasema wewe msimamizi, in the mighty name of Jesus. Kataa msimamizi wa madeni, kataa msimamizi wa magonjwa, kataa msimamizi wa kifo, kataa msimamizi wa ukimwi, kataa msimamizi wa pressure. Nasema pressure, nasema ukimwi, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaona mtu ana mateso ya tumbo, mwingine mpaka na uvimbe. Nasema mateso ya tumbo, wewe chini tumbo, in the mighty name of Jesus. Kuna watu waliokamatwa fahamu zao, wakaharibiwa fahamu zao. Wameharibiwaje Sumbe? Hawana kibali tena mbele za watu, hawana kibali tena kwenye biashara zao, hawana kibali tena wanapoomba hata Mungu ajibu, hawana kibali tena. Umevurugwa ufahamu wako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kila aliyevurugwa ufahamu wake, na komboa ufahamu wako. Na amuru yale majini mapepo yaliyovuruga ufahamu wako, ukaona kama ni sawa, kumbe sio sawa. Na haribu hizo njia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Come out. Ninakataa roho iliyoua uinjilisti ndani yako. Ninakataa hiyo roho iliyoua vipawa na karama kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kuna watu ambao wamepishanishwa macho yao ya rohoni, wanaona vitu vibaya, hawaoni utukufu wa mbingu. Ninarudisha hayo macho ya Mungu ndani yako. Ninarudisha macho ya ndoto zako. Narudisha macho ya maono yako, macho ya baraka zako. In the mighty. Wewe uliochanganywa ufahamu wako, matokeo yake ndoto zako napambana na vitu vigumu. Ninamwondoa yule mfalme juu ya anga lako, na amuru yule mfalme afe. Nasema hiyo roho ife. Nasema hilo jini la kiganga life, jini la kichawi life, lile jini la mauti life, jini la kuharibu ndoa life kwenye anga lako, jini life kwenye sehemu zako za siri. Nasema life kwenye anga lako, life kwa jina la Yesu. Wamenena usifanikiwe na tena usiendelee. Ninatamka kutoka sasa, majini yote, nguvu zote zilizonena kwamba hautafanikiwa, nasema majini hayo yaondoke. Nasema zile roho ziondoke. Come out. Kuna dada gani ambaye amekuwa mtu umri unaenda lakini bado ni mdada, lakini hajaolewa? Haujaolewa, we kuja. Anayefanya mlango wa kuoa kuolewa si ni Mungu? Mungu ameweka mtu kuoa na kuolewa ni heshima. Nataka niwaambie, Mungu ameshuka kwenye hili anga na kwenda kuolewa tena kwa heshima kubwa. Asante kwa sababu nakwenda kutenda haya na mashahidi watakuwepo kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Na hata wale wanaonifuatilia ambao Mungu wa utukufu wanajiuliza maswali, wanapanda milimani, wanafunga na kuomba, wakikwambia Mungu fanya njia, na kusihi Mungu wa Ibrahimu, kwa kuwa umemwondoa mtawala yule amekufa kwenye ulimwengu wao wa roho, sasa tawala Kristo na wape furaha na amani, mojawapo wape ndoa zao katika jina la Yesu. Naachilia uweza wako juu yao kwa jina la Yesu. Jesus. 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 Mpe Yesu makofi.
Ulikuwa ukitazama kipindi cha Vuka Yordani. Usikose kipindi hiki wiki ijayo.
Muda na wakati kama huu hapa Channel 10 Television.